Right, shout out sana kwa ambaye unatufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town na shout out sana kwao Coca-Cola. Bwana Steve RnB aliwahi kuwa kufunga ndoa na ndoa yake ikavunjika, lakini design kama sasa hivi tunaona kuna bebe mpya, bebe la dunia nzima pale kati.
Yeah, we gotta give a shout out to Steve RnB and a new girlfriend anaitwa Nerycoms, pia ni msanii wa R&B na ni msanii wa Bongo Flava. Wamekuwa wakionekana pamoja kwa muda wa zaidi ya miezi miwili sasa.
Alright.
Zile picha za IG tunaziona, Love is in the air, mapenzi moto moto.
My love.
ENEWZ imekutana na Nerycoms, tukazungumza naye juu ya mipango yake na Steve RnB, mapenzi yao, je, wana mpango wa kuwa na mtoto na je, labda anategemea ile pete ya ndoa kutoka kwa Steve RnB. Nerycoms tunaye kwenye ENEWZ leo.
Binafsi sasa hivi bado, kwa sababu nina mambo yangu na apart from kazi nafanya masters na nimeanza hivi karibuni. Kwa hiyo najiona kama vile nina mambo mengi, nikae kazini huku nimalizie masters yangu, kwa hiyo sijatulia. Lakini laiti nikimaliza hivyo vyote nikatulia, hata hivyo nani asiyependa kuwa na mtoto?
Ikatokea sasa ikaingia, uko tayari utaitoa kwa sababu
Nitaizaa kwa kweli, kwa sababu nitakuwa nimezaa yani mtoto wa mwanaume ninayempenda. Kwa hiyo ikitokea nitazaa.
okay, sawa, ikitokea utazaa. Haya, mimi nilikuwa nataka nitie neno hapa, naona na ulikuwa unazungumza na watu wengine pengine wangeshtushwa, wangeona labda baby mama unasema kuhusu masomo, hutaki kuzaa na ndugu yetu.
Sio masomo. Yaani mimi na yeye, unajua kila kitu kina malengo. Mimi na yeye sasa hivi kuna vitu fulani vinatubana, yani vitu vingi. Na sio tu hivyo, kama nilivyokuelezea, unajua yani mtoto anapokuja inabidi akukute katika hali ambayo uko na utayari. Nimekuwa nikiona ndugu zangu labda marafiki zangu wa karibu wanapokuwa kazi na nini wanapata shida. Kwa hiyo mimi sitamani nijione huku niko kazini, nimalize kazi, mambo ya bosi, niende shuleni, nisome, hapo hapo mtoto sijui ameumwa, sitaki. Nataka by the time akija nikute niko maybe nina kazi tu, lakini mambo tena ya shule tena yasiwepo. Kwa hiyo yani ni malengo tu, lakini otherwise akija sio kwamba hivi ni sijui kazi ndio nifanye, hapana, ni malengo.